Marekani imeandaa vikwazo vipya dhidi ya nchi ya URUSI. Hii imekuwa moja ya habari kubwa sana. Vikwazo hivi ambavyo nchi ya Marekani imeviandaa ni vikwazo ambavyo vinaweza vikawa tofauti kidogo na vikwazo vingine. Hivi vya sasa hivi ni kama vimekuwepo, vimeenda kulenga, unaweza ukasema ile sekta ya nishati ya nchi ya URUSI, ambayo sekta ya nishati ya nchi ya URUSI inashikiliwa na mafuta pamoja na gesi. Na hii ndiyo ni sekta ambayo inaingizia nchi ya URUSI fedha nyingi sana. Na hapa sasa URUSI tunaweza tukasema walikuwepo wameweza, waliwahi kulengwa mara ya kwanza wazi kwenye sekta mbalimbali, lakini haikuwa vile ambavyo wamelengwa sasa hivi, kwa sababu URUSI kwa namna moja ama nyingine aliweza kutafuta namna ya kuweza kunufaika, pamoja na kwamba kulikuwa kuna vikwazo. URUSI alikuwa ananufaikaje? URUSI aliweza kutafuta zile tunasema shadow fleets, ama unaweza ukasema meli kivuli, meli ambazo zinakuwa labda zimechoka sana, pengine za miaka ya zamani sana, ambazo hazipo kwenye mifumo ya ufuatiliaji wa meli, ama ziwe meli ambazo zinatumia ama zinaenda kwa kutumia bendera ya nchi nyingine. Maana meli huwa zinaenda kwa bendera, labda meli imesajiliwa nchi nyingine, hata huko Afrika, labda Niger au Mali ama Tanzania. Kwa hiyo unakuta meli hiyo haisomi ule usajili wa nchi hiyo ya URUSI. Kwa hiyo hiki ndicho walikokuwa wanakifanya. Na vikwazo hivi vimeweza kulenga makampuni yale makubwa kabisa ambayo yanadili na gesi, lakini pia vimeweza kulenga watu binafsi mmoja mmoja ambao wanadili pia na nishati, mafuta na gesi. Lakini zaidi vimeenda ndo kulenga hizi shadow fleets, ambapo inasemekana ni meli zaidi ya 180 ndiyo ambazo zimeweza kulengwa na vikwazo hivi vipya. Inamaanisha meli hizi sasa hazitoweza kutembea au hazitoweza kwenda kama ambavyo zilikuwa zinafanya mwanzo, zikienda kwenye bandari mbalimbali zikiweza kubeba mafuta. Na meli hizi zinakuwa ni zile tankers, kwa sababu tunafahamu kwamba mafuta pia huwa yanabebwa kwenye meli zile ambazo ni meli ambazo zinakuwa zina matenki, yani meli ina uwezo wa kubeba mafuta mengi sana, yale mafuta ghafi, crude oil. Lakini pia Russia alikuwa anasafirisha pia zile wanasema mafuta ambayo yanakuwa sio ghafi, pia refined ambayo yameshatengenezwa, lakini kiasi kingi zaidi cha alichokuwa anazalisha nje ni haya mafuta ghafi kwa nchi kama vile China, tunafahamu nchi kama vile India. Njia kubwa aliokuwa anaitumia ni hii. Pamoja na kwamba changamoto ambayo imeikuta URUSI siku za hivi karibuni ni kuhusiana na gesi ambayo imestopishwa kwenda nchi tunasema za Ulaya zile. Kuna tunafahamu baada ya Nord Stream kuwa imelipuliwa, ambayo ilikuwa ni bomba linalopeleka gesi kupitia Ujerumani, yani gesi ilikuwa inaingia Ujerumani alafu itasambaa nchi nyingine. Sasa kwa muda mrefu kwa kuna bomba limebakia pia linapitisha gesi kupitia moja ya mabomba yaliyobaki lilikuwa linapitisha gesi kupitia nchi ya Ukraine, na wakati gesi hiyo inapita mkataba ule ulikuwa umeenda na ukawa umebaki mkataba wa miaka 5. Sasa ule mkataba ukawa umemalizika siku za hivi karibuni, ambapo huwa walitakiwa kama wakiurenew au renew miaka 5 tena. Sasa Ukraine amekataa hata kama ingekuwa ni kurenew miaka 2 au mwaka mmoja. Ukraine wamegoma, na hiyo inamaanisha gesi haitokuwa inaenda kwa nchi za Ulaya nyingine, Slovakia na nchi nyingine. Na tunaona tayari zile nchi paka zimeingia kwenye mgogoro, kama hao Slovakia wameingia kwenye mgogoro na Ukraine kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kama ni Ukraine amelenga kuidhuru URUSI, lakini zaidi anawadhuru pia na wao. Lakini pia URUSI wakawa wamestopisha gesi kupeleka Moldova. Sababu ni nini wamestopisha? Kwa sababu wanasema kwamba Moldova hawajalipa fedha yao ambao wamekuwa wanawadai. Na unaweza ukaona kwamba changamoto zote hizi kidogo zinakuwa zinapunguza mapato ambayo URUSI walikuwa wanaweza kutengeneza kupitia nishati na gesi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba imekuwa sio habari nzuri sana kwa upande wa URUSI kufuatia hivi vikwazo vipya, hasa katika kipindi hiki ambacho wamekuwa wanapambana sana na vikwazo, na wana vikwazo vingi vingi sana. Hamna nchi iliyowahi kuwekewa vikwazo vingi kama ambavyo URUSI imeweza kuwekewa na imeweza kuwa navyo mpaka muda huu tangu kuanza kwa vita vya URUSI na Ukraine.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.